Tafakari ya asubuhi hii, Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 25 hadi 27. Bwana Yesu anatolea sala ya wakfu kumshukuru Mungu Baba kwa mambo yote ambayo amemkabidhi na kuufahamisha ulimwengu. Na ndio maana katika sala yake anasema, Baba wa mbingu na nchi, mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, hekima na akili ukawafunulia watoto wachanga. Hawa ni watoto wachanga katika fadhila. Nafahamu mtoto mchanga alivyo. Mtoto mchanga, utu wema bado uko ndani mwake. Mtoto mchanga ni mwaminifu. Yaani sisi wakubwa ndio tunawaharibu, lakini wao ni waaminifu toka ndani ya moyo. Na baba na mama, ukiwa mwema kwa huyu mtoto, utaona utakapopita atajisifia kwa wenzake. Tazama baba yangu, tazama mama yangu. Wewe watoto wako unapopita unasikia kauli kama hiyo, na anakuja kukukumbatia, anajisifia, anakupenda, anajitoa katika kila kitu, na kila kitu utakachomfanyia atakuja kuwasimulia rafiki zake. Tazama mama yangu ameniletea zawadi, tazama baba yangu ameninunulia kiatu, tazama baba na mama yangu kesho wananipeleka shule, anasimulia. Na sisi je, tunayasimulia mema anayotutendea Mungu? Jana tulisikia miji iliyopewa ole. Mitaa yetu kuna mabadiliko yoyote kutokana na imani tulionayo ya kumwishia Kristo? Kuwa kama mtoto mchanga sio ujinga, sio ujinga, bali ni hekima ya kimungu ndani ya mwanadamu ambaye ana moyo uliofunguka na kupokea lile neno la Mungu limuimarishe na kuweza kutimiza mambo mengine yote. Na anasema ndivyo ilivyopendeza. Kwa mfano, utaona alivyochagua mitume waliokuwa na kisomo kizuri, unawatafuta na watafuta. Mitume walikuwa na imani kama mtoto, unawatafuta waliowasoma. Wengine wa kawaida, wavuvi tu, piga nyavu, piga kasia, lakini hawa Kristo anawatengeneza. Mimi na wewe pia tusijivunie akili, uwezo tulionao. Tumwachie Kristo atutengeneze, tumwachie Kristo atuunde, tupate majiundo ya kiroho ambayo yanatupa nguvu ya kuishi imani yetu, ya kuishi Ukristo wetu na kutolea ushuhuda Ukristo wetu bila kuogopa. Kwa maana kwa mwishoni anasema hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Kumfahamu Baba wa mbinguni yatupasa kupata ufunuo kutoka kwa Kristo. Na ndipo mfuasi mmoja alipomwambia, Bwana, tuonyeshe Baba yatutosha. Akamwambia, Filipo, siku zote hizi hujanijua? Ukiniona mimi umemwona Baba. Na Baba wa mbinguni anatukuka katika matendo anayoyafanya Kristo. Wewe katika kutukuza imani yako, ni matendo gani ya fadhila unayoyafanya mtaani kwako, katika familia yako, kwa majirani zako, wanakufahamu kwa jina gani? Ni utambulisho gani unaowapatia, wa kidunia au katika Mungu, wa majivuno au wa majigambo? Na hivi siku hizi nyumba zetu tunazungushia zile fensi kubwa kubwa za matofali, huoni ndani kunatokea nini. Tunawakaribisha watu ama kuta hizo zinatutenga na wanajamii? Ni namna gani upendo tunaoshuhudia kwa Kristo wenzetu majirani wanaweza kufaidika nao?
Kwa namna gani? Lazima kuwa na imani kama mtoto, kujinyenyekesha, kuwa mpole, kuwa na upendo, kuwa mwaminifu. Mtoto katika dhamiri yake ni njema na safi. Ni sawa na baba, unadaiwa deni, unamuona mdeni wako anakuja, halafu unamwambia mtoto, yule mdeni wangu baba fulani akifika hapa mwambie nimesafiri, sipo. Mtoto atasema hivyo hivyo, hachuji wala hachambui. Mtoto, baba yako yupo? Baba kasafiri. Huyo sasa ni mwerevu. Mwingine anasema baba kasema nikwambie amesafiri. Atarudi lini? Ngoja nikamuulize. Kumbe upo ndani. Maisha ya hila, maisha ya udanganyifu. Tuwe wa kweli mbele ya Mungu, naye atatudumisha katika imani inayofaa, na Roho Mtakatifu atatuongoza katika haki na kweli. Kristo